بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume zungumza yule mtu ambaye amefunga bendeji kwenye mkono ama kwenye uso, sio ama mkono ama mguuni. Tukaeleza kuna mtu ambaye ana jeraha lakini hakufunga bendeji, ana jeraha tu, hakufunga bendeji, amewacha ile jeraha open, lakini daktari amwambia, bwana, hii ikigusa maji itakudhuru. Huyu mvipi? Mtu kama yule hatoambiwa afanye nini? Aoshe ile jeraha. Hatoambiwa aoshe ile jeraha, manake ushaambiwa kuwa ikigusa maji inadhuru, si lazima aoshe. Sasa wakati wa kutayamam, ikiwa lile jeraha liko kichwani ama liko mguuni, hukumu ni rahisi kama tunavyokumbuka. Manake kama jeraha iko mguuni, yamaanisha kuna sehemu hakufanya nini? Hakuiosha. Manake ameambiwa bwana, kile kidonda kisiguse maji, haina neno. Atatawadha, akifika kwenye mguu atatayamam, sawa, na ataswali, na hakuna kulipa, hakuna kufanya nini? Kulipa, kwa sababu ile sehemu ya jeraha ambayo hakuiosha kulikuwa na badili yake. Badili yake ilikuwa nini? Ile kutayammum, ile kufanya tayammum, ile kutayammum ile ndio badili ya ile sehemu ambayo hakuosha. Tumeelewana sijui ama iko sawa? Ama ikiwa lile jeraha liko mkononi ama usoni, tutamwambia wakati wa kutayammum lazima apanguse mpaka juu ya jeraha, lazima apanguse mpaka nini? Juu ya jeraha. Isipokuwa sasa ikiwa pia daktari amwambia isiguse maji na isiguse nini? Isiguse mchanga pia, ama isiguse vumbi. Unajua kuna vidonda vingine vinaathirika kwa maji, lakini weza kugusa vumbi, yani mchanga, lakini isi affect, yani kile kidonda kisizidi. Lakini la, daktari amekwambia hii bwana isiguse maji wala isiguse nini? Mchanga. Sasa hapa ni ishkali, na labda kidonda kiko kwenye uso ama mkono. Sasa akitawadha udhu hautokamilika, na akitayamam pia tayammum haifanyi nini? Haikamiliki. Sasa tumwambie, tutamwambia baadaye atalipa, kwa yale yale maelezo tulioeleza nafikiri katika madarasa yaliyopita. Lakini darasa iliyopita tulizungumzia mtu ambaye amefunga bendeji. Sasa leo ni ikiwa lile jeraha liko open, jeraha liko wazi, lakini tutamwambia ikiwa jeraha liko kwenye uso ama mkono, lazima apanguse na mchanga akiwa na uwezo. Ikiwa daktari amwambia bwana, huwezi, ufai, utaathirika, basi asifanye nini? Asipanguse. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha masala mengine, ama tukisema masharti, ama sharti nyingine la kuswihi kwa tayammum ni kuwa lazima mtu akitaka kutayamam atayamam baada ya kuingia kwa wakati. Lazima mtu atayamam baada ya kuingia kwa wakati. Sisi tunajua alhamdulillah, yarhamkallah. Sisi tunajua kuwa mtu aweza kutawadha asubuhi, mashallah, kama mtu hali sana ama tuseme hali ovyo ovyo, ataweza kubaki na ule udhu mpaka usiku, ala, hakuna wasiwasi kabisa. Maanake hahitaji kwenda choo ovyo ovyo. Mtu ajiangalie siku za saumu, akitawadha ule udhu wa dhuhuri ikiwa halali, baada ya dhuhuri ikiwa halali, utaona labda utaketi kutoka dhuhuri mpaka alasiri, hauna haja, hutakwenda haja, labda mpaka magharibi kama una nguvu.
Kwa hiyo mtu aweza kuketi na udhu, aweza kuwa yeye ametawadha alfajiri ama ametawadha wakati wa dhuha na yotaka kuswali adhuhuri, kabla ya wakati wa adhuhuri akatawadha, mashallah. Yani ni mtu aingia msikitini kabla ya adhana. Manake asli hii adhana tukisoma kwenye vitabu, adhana sababu yake ni nini? Ni kumkumbusha mtu kuwa wakati wa swala umefanya nini? Umefika. Kitambo ulikuwa Waislamu hawahitaji ama wengi hawahitaji kukumbushwa, tayari yeye ajua time ya swala ishafanya nini? Ishafika. Lakini sasa kuna wale ambao wako katika biashara zao maskini, wameshughulika sana katika biashara mpaka amesahau labda kujua kama time imefika, basi adhana humkumbusha. Lakini siku hizi iqama ndio yatukumbusha, yani ile adhana huwa haina neno, basi ameadhini, lakini bado kama robo saa mpaka aqimu, akiqimu ndo labda watu waje. Almuhimu ni kuwa adhana inamkumbusha mtu kuwa itwaje, time imeingia. Falmuhimu mtu ametawadha kabla ya kuingia time, ni mtu amezoea kwenda msikitini mapema, ama tuseme uzuri Ijumaa, swala ya Ijumaa, mtu mashallah atakuja labda saa 6:15, saa 6:10, asli aje kabla ya hapo. Baadhi ya miji, sijui labda tukiuliza wazee wetu huku pia watatuambia, baadhi ya miji ya Kiislamu watu wengine wakenda kabla ya alfajiri, wakiingia msikitini Ijumaa ndio yaitwa mpaka itwaje, mpaka jioni, tena wengine mpaka magharibi. Maanake kuna ile saatul ijaba, ile saatul ijaba wanaitafuta, na wengi katika maulama wanasema ni ile wakati wa baada ya alasiri mpaka nini, mpaka maghrib, inaitwa saa al-Fatimia. Sasa utapata mtu akiingia kabla ya alfajiri ndio yaitwa mpaka nini, mpaka magharibi, yuko msikitini hatoki. Ni swala dua Qur'ani, swala dua Qur'ani mpaka karibu na maghrib. Sasa mtu ikiwa Ijumaa amezoea kwenda msikitini mapema, labda ameingia msikitini saa 5:30, bado hujaingia wakati wa dhuhuri, sio? Je, aweza kutawadha kabla ya time? Ndio, aweza kutawadha kabla ya time, haina neno. Lakini kwenye kutayammum hauwezi. Kwenye kutayammum hauwezi. Manake wewe wataka kuswali adhuhuri, tutakwambia ngoja mpaka time ya adhuhuri iingie ndio ufanye nini? Fanye tayammum. Ukitayammum kabla ya time, tutakwambia tayammum yako haiswihi bwana. Kwa mfano mtu atayammum ndio hivyo kwa ajili ya swala ya alfajiri, akaswali swala ya alfajiri, tuambia khalas, ukitaka kuswali ya dhuhuri ama ukitaka kuswali faradhi nyingine lazima ufanye nini? Tayammum mara ya pili baada ya time kuingia. Kwa hivyo tayammum haiswihi, mtu afanye nini? Aitangulize kabla ya time kuingia. Tamam. Kisha masala mengine ambayo yani tuweza kuashiria ni masala pia miongoni mwa masaili ni kuwa mtu aweza kutayamam akiwa yuhitaji maji kutumia. Sisi tulisema katika sababu za kumruhusu mtu ni kutayamam, yani kumruhusu mtu kutayamam nini? Ni kuwa ana maji lakini yale maji yahitaji kunywa, yahitaji kumpa mnyama wake. Ana ng'ombe maskini, yeye wajua bwana, haya maji mimi nikitawadha ng'ombe atakosa nini? Maji. Angalia sheria, alhamdulillah, mpe yule ng'ombe. Sije bwana tukakwambia tawadha yule ng'ombe ende akafe. Sasa utaanza kulaumu, hii sheria bwana ngumu, imenilazimisha nitumie maji na ng'ombe wangu wafanye nini? Wafariki. La, wape ng'ombe, haina neno. Ama wataka yale maji kutumia kupika, haina neno, tumia kupika. Maulama watuambia hata kama yale maji yataka kutumia baadaye, si lazima sasa. Mfano yeye atakutawadha dhuhuri, lakini yale maji yataka kutumia jioni, wakati kupika chakula cha jioni labda. Ama yajua ng'ombe hawataki maji sasa, lakini wamezoea kunywa labda jioni. Lakini mimi nahitaji maji sasa. Hapo nahitaji kutawadha sasa. Maji una lita 5. Ukitawadha ama ukioga josho la janaba, yale maji yataisha. Je, lazima tuoge? Lazima nioge? Lakini sihitaji maji wakati huu. Hata haina neno, hata kama unahitaji maji baadaye, haina neno. Unahitaji maji baadaye, tukwambia yale maji ya hifadhi. Maana wewe hujui kama utapata maji ama wajua hupati hiyo baadaye, haina neno. Ya hifadhi yale maji na utayamam, na tayammum itafanya nini? Itaswihi. Kisha pia lao itakuwa maji yanauzwa, wewe huna maji kwako, lakini maji yanauzwa hapa karibu dukani. Mtu labda yuko pale madrasa na hapa stage kwa uzwa maji, kuna duka la uza maji, lakini mashallah duka amejua kuwa hakuna maji, basi yuwapiga watu, yani yuwauza kwa bei ya juu sana. Maji ile half liter unauza shilingi 20, sio? Chupa shilingi 20 bado, ama 30 sio? Naam? Ile chupa ya kunywa. Tuseme 5 liter, 5 liter maji ya kisima, sio? Tuseme 5 liter ama 10 liter yauzwa shilingi 10. Hiyo ndio bei ya kawaida. Lakini hiyo siku ukaenda pale mwenye duka yule mashallah alayhi ameweka shilingi 50. Unajua maana watu Watu wanahitaji, ukiweka shilingi 50 watu watanunua maskini. Wewe wahitaji maji kutawadha, si lazima ununue yale maji. Hata kama una pesa. Hata kama una pesa, yale maji si lazima ufanye nini? Ununue. Kwa sababu yanauzwa kwa bei ya ghali, si ile bei ya kawaida. Lakini ikiwa yauzwa bei ya kawaida, maji kwa kawaida ni shilingi 10, kwa hiyo tuseme 10 lita ama 5 lita. Na wewe unayo hiyo shilingi 10, tutakwambia lazima ukanunua. Taban, ikiwa ile shilingi 10 pia huihitaji kununua kitu kingine. Ikiwa ile shilingi 10 labda unahitaji kununua chakula na nini na nini, tutakwambia khalas, si nunue maji, nenda katawadha, nenda katayammum. Sawa, si lazima yani. Si ati ni haramu, lakini si lazima. Kwa hivyo ikiwa bei ya maji ni juu kuliko ile bei ya kawaida, pia sheria imekwambia si lazima utoe pesa zako uende ukafanya nini ukanunue. Hata kama unayo, wacha kuwa hata kama unayo, hata kama wewe ni tajiri. Angalia sheria, subhanallah. Lakini ikiwa imeongezwa bei juu, yani bei imezidi, imekuwa ghali kidogo tu, maulama wanasema ni bora ufanye nini? Ni bora utoe, manake ingekuwa mambo ya kidunia mtu angetoa. Je, mambo ya kidini? Je, kutaka yani kuswali ili swala iwe kamili, afadhali utoe. Shana. Lakini si lazima. Hapo ndo tunataka kubainisha. La ilaha illallah. Sasa basi, mara nyingine mtu akiswali, akitayamam afwan, anaweza kutayamam sehemu ambayo kawaida kuna maji. Kawaida kuna nini? Kuna maji. Tuseme kama town yoyote ama hapa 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 kijiji chetu. Kawaida kuna nini? Kawaida maji yako katika huu mtaa. Yaani ukiangalia mwaka mzima, mara nyingi maji yako ama maji yanakosekana? Maji yako, sio? Halas. Kuna mtu anaweza kutayamam sehemu ambayo kawaida hakuna maji. Mfano tuseme Samburu. Samburu nafikiri huwa kuna shida ya maji maskini, sio? Sasa sehemu kama ile ukitayamam sehemu kama ile, hukumu yake ni tofauti na mwenye kutayamam sehemu kama hii. Ikiwa sababu ya kutayamam ni kukosa maji, ikiwa sababu ya kutayamam ni kukosa maji, ukitayamam sehemu ambayo kawaida maji yako, basi zile swala ulizoswali lazima uzilipe. Ukitayamam mjini Mombasa labda town, Kilifi, hapa kijiji chetu na sehemu nyingi duniani, kawaida maji yako kwa wingi ama hayako? Maji yako, basi zile swala ulizoziswali kwa tayammum ile lazima ufanye nini? Uzilipe. Lakini ukitayamum sehemu ambayo hakuna maji, alhamdulillah, yani kawaida hakuna maji, wewe umetayamum kama Samburu, kawaida hakuna maji, basi zile swala si lazima ufanye nini? Uzilipe. Sijui kama imefahamika. Tukieleza yani kwa upana zaidi utaona wewe ukitayamam hapa kwa mfano kijiji chetu Kazengo, ukitayamam kwa sababu maji yamekosekana, mara nyingi, mara ngapi utakosa maji kwa mwaka? Labda utakosa mara moja ama mara mbili, labda siku moja ama siku mbili tu kwa mwaka utakosa maji. Tutakwambia utalipa swala za siku mbili tu, sio? Lakini ukiwa sehemu kama Samburu, kila wakati hakuna maji kwa mwaka, labda wao wapata maji mwezi tu, kwa hivyo miezi 11 hawana maji. Tukikwambia zile swala uzilipe, utazilipa lini? Swala za miezi 11. Manake mara nyingi kule hakuna maji. Tukikwambia ulipe pale kuna uzito. Tukikwambia ulipe pale kunakuwa na nini? Na uzito. Maana si lazima uzilipe swala ukiswali sehemu kama hiyo. Tamam. Kisha pia masala haya ni muhimu ya kuwa kwetu katika madhehebu yetu haiswihi tayammum isipokuwa kwa mchanga. Tayammum haiswihi isipokuwa kwa nini? Kwa mchanga. Yaani mchanga wenye vumbi. Si mtu ene ule mchanga wa baharini, mchanga wa baharini hauna vumbi sasa. Yaani mchanga wenye vumbi. Sawa, haiswihi tayammum. Kwa sababu zimekuja lafdhi na hadithi zilizokuja zinaashiria kuwa ni mchanga peke yake. Ingawa baadhi ya madhehebu wao wana itwaje maelezo yao tofauti. Lakini madhhabi ya Imam Shafi'i, na sisi tueleza fiqh ya madhhabi ya Imam Shafi'i kama tulivyoeleza, ni kuwa tayammum haiswihi isipokuwa ukitumia nini? Mchanga. Baadhi ya madhehebu wakwambia hata ukuta kama huu waweza kutayamum. La, kwetu haiswihi baba. Lazima vumbi, lazima mchanga uwe na vumbi. Sawa, hata kama ni mchanga kidogo lakini una vumbi vumbi, lazima vumbi. Ama mtu aende ati afanye tayammum kwa mlango mbao, haiswihi. Haiswihi. Mwambie lazima afanye nini? Atumie mchanga. Naam. Kisha kuna mambo ambayo yanabatilisha tayammum. Kuna mambo ambayo yanabatilisha tayammum. Mtu akiwa ametayamum, mtu ambaye jambo fulani likitokea tayammum imefanya nini? Imekwisha. Sasa mambo yote ambayo yanaharibu udhu pia yanafanya nini?
Inabatilisha tayammum. Alhamdulillah, mambo yote yanayoharibu udhu pia yanafanya nini? Yanabatilisha tayammum. Ukimgusa mwanamke kwa yale maelezo tulioeleza, ukigusa tupu yako kwa yale maelezo tulioeleza, kilala sio, na ukitokwa na kitu, hivi vitu vinne, lolote likitokea katika haya tutakwambia tayammum imefanya nini? Imevunjika. Sasa basi kuna ziada kidogo hapo kwenye tayammum, kuna mambo ya ziada. Katika mambo ambayo yanabatilisha tayammum ni kuritadi, waliyadhu billah. Mungu atuepushe na hali kama hii, na tuomba Mwenyezi Mungu atujalie husnal khatima. Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatima. Mtu akirtadi, akibadilisha dini yake, tuambie tayammum imefanya nini? Imeharibika. Akirudi lazima ima tayammum tena kama nini, wala Mungu asitujalie hili. Alhamdulillah ni nadra sana huko makwetu, mtu kurtadi ni nadra, inaweza kutokea. Najua si akili zetu bwana, ni Mungu ndo yuatuweka katika dini yake. Kwa hivyo kila wakati Muislamu lazima aitwaje, alahid, arealize neema kama hizi. Kila wakati tumshukuru Mungu, hakuna neema kama Uislamu. Sisi mara nyingi twasahau hizi neema, twaona kama ni kitu cha kawaida. Bwana mimi Muislamu khalas. Kuna watu wana akili kutuliko, waliyadhu billah wamertadi. Kuna watu wana akili kutuliko hawajapata hidayah. Sisi tumepata Bukhari 50 fi qarari makin bure. Hakuna mtu anatuambia lipeni muwe Waislamu. Hakuna mtu ametulazimisha tutoe kitu fulani ndio tuwe Waislamu. Umezaliwa Muislamu, tumeishi katika miji ya Kiislamu, alhamdulillah, tushukuruni Mungu. Almuhim, mtu akirtadi tayammum inabatilika, inaharibika. Jambo la tatu, na hili ndo muhimu, yani na hili ndo lina maelezo, si ati ndo muhimu, lakini lina maelezo. Ikiwa mtu ametayamam kwa ajili ya kukosa maji, ikiwa mtu ametayamam kwa ajili ya kukosa maji na akaona maji yametoka, ama akadhania tu, wacha kuona, akadhania tu maji hayo yako, labda amesikia sauti kama ambaye mfereji umetiririka maji. Nitawapa mfano hapa, mfano aitwaje, waqi. Mtu ameingia msikitini ametayamam, ajua hakuna maji, ametayamam tangu huko, amekuja ataka kuswali, kiingia hapa asikia kama ambaye maji yametoka kwenye mfereji pale, akigeuka kumbe si nini, si maji, ni kitu kingine kimeanguka au yeye akadhani maji, akaenda pale hakuna maji, tuambia tayammum imeshaharibika. Tayammum imeshafanya nini? Ishaharibika. Lazima atayamam tena, kwa sababu alikuwa na fikra akadhani tu kuwa maji yamefanya nini, yamerudi. Akidhania tu maji yamerudi, tuambia ewe, kule kudhani kule ndo kumeharibu tayammum, si kuwepo kwa maji, la, kule kudhani tu kuwa kuna maji, basi tayammum imefanya nini, imebatulika. Hii ni ikiwa ametayamam kwa kukosa maji. Ikiwa ametayamam kwa itwaje, jeraha ama itwaje bendeji ama nini, hatuzungumzi pale. Sisi tuzungumzie alotayamam kwa ajili ya kukosa maji, sawa. Lakini hii yote ni ikiwa kabla ya swala, hajaingia kwenye swala. Lau ataingia kwenye swala, tutamwambia tayammum haifanyi nini? Haibatuliki kwa kudhania kuwa maji yako. Tayammum haibatuliki kwa kudhani kuwa maji yako. Tayammum inabatulika ukiyaona maji, ukiwa na yakini, ukiwa na hakika kuwa maji yako. Sasa uko kwenye swala, mara ukaona mfereji hao, yani ilikuwa maji hakuna, mara pap, tutakwambia sasa hapa kuna swali, kuna ugumu kidogo. Masala haya ni zaidi ni wanafunzi, lakini خلاص yamekuja haya. Kuna ugumu kidogo. Sisi tumesema kuna watu wanaotayamam kwa kukosa maji wako aina mbili. Imma atayamam sehemu ambayo maji mara nyingi yako, ama atayamam sehemu mahali ambapo maji mara nyingi hakuna, sio? Akitayamam katika sehemu ambayo mara nyingi ghaliban maji yako, basi mtu kama yule ile swala lazima afanye nini? Ailipe. Lakini akitayamam katika sehemu ghaliban hakuna maji, basi ile swala hatofanya nini? Hatolipa. Sasa mtu kama huyu akiingia kwenye swala, kisha ndani ya swala akaona maji, tutamwambia je, wewe hii swala unayoswali baadaye ni lazima ulipe ama si lazima ulipe? Ikiwa ni lazima alipe, basi tutamwambia swala ishabatilika. Ikiwa ni lazima alipe, automatic tumwambie basi ile swala ishabatilika, tayammum ishabatilika, nenda tawadha pale uje ufanye nini? Uswali. Lakini ile swala ikiwa si lazima alipe baadaye, basi tumwambia haina nini, si lazima, yani swala haijafanya nini? Haijabatilika na tayammum haijabatilika. Tumeelewana? Mara amin. Wazi?
Tamam. Sasa baada ya hapa takriban nafikiri tumetaja masaili mingi sana, tumetaja sababu za kutayammum, tumetaja baadhi ya masharti ya kutayammum, wakati gani twalipa swala, wakati gani hatulipi, yani twakidhi, wakati gani hatukidhi, tukataja leo ndo tumalizia na baadhi ya masharti. Sasa tutaingia katika namna ya kutayammum. Namna ya kutayammum. Namna ya kutayammum kwa hakika ni rahisi. Hao wenyewe wamegawanya, maulama wanasema nguzo za kutayammum ni tano. Nguzo za kutayammum ni tano, ni rahisi. Ya kwanza ni naqlu turabi. Ni kugurisha ule mchanga. Ni kugurisha mchanga. Yaani ugurishe kwa wewe mwenyewe. Ama mtu akikutayamamisha pia sawa, kuna maelezo, lakini wewe mwenyewe uchukue mchanga hivi, uchukue mchanga mkononi, sawa, ulete pako. Sasa kule kugurisha, hii ni nguzo. Nini? Hii ni nguzo. Mpaka maulama wanatanabahisha, sema lau mtu ataketi hivi kisha vumbi lije, uso wote umejaa vumbi. Jamaa akasema khalas, imekwisha. Aenda toka jifutafuta ile vumbi liko usoni, basi akapangusa pangusa. Haitoshi. Maana tumesema katika nguzo za kutayammum ni kufanya nini? Ni kuitwaje? Ni kugurisha mchanga. Katika Qur'ani imekuja fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni ule mchanga, kusudieni ule mchanga, yani ule msafi. Sa'id ni kitu kilichotoka na ardhi, yani asili yake ni ardhi. Tamam. Na Bwana Mtume katika hadithi, nafikiri tulitaja ile hadithi ya yule aliyokwenda akajigaragaza kwenye mchanga. Bwana Mtume akamwambiaje? Kana yakfika darbatun fil wajhi wa darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadi. Ilikuwa ya kutosha wewe pigo moja, pigo. Yani Bwana Mtume akamwambia, ilikuwa kama Bwana Mtume amwambia lazima ufanye nini? Uchukue ule mchanga. Siketi tu itwaje vumbi likaja likakupiga ukasema khalas imetosha. La, lazima mfanye nini? Ugurishe ule mchanga. Ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni nia. Ule wakati wa kugurisha mtu atie nia, kama kwenye udhu tulivyosema, mtu atatia nia, bwana mimi nanuia kuwa na tayammum ili iwe ni mubaha kwangu ni swali swala ya faradhi au swala ya sunna au tamam. Na lau mtu ataswali atatia nia kuswali swala ya faradhi, hawezi kuswali ila faradhi ngapi? Moja peke yake. Kwenye udhu tulisema mtu aweza kuswali swala 3, 4, 5 kwa udhu mmoja. Asli lazima tulieleze ndio ifahamike kwa nini tayammum imebaki hivi. Asli katika sheria ilipokuja, yani ilipoanza Uislamu, walipolazimishwa kuswali na kutawadha ilikuwa hivi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah faghsilu wujuhakum. Kabla yake nini sasa? Nimeghafilika. Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mukisimama kwenda kuswali basi osheni nini? Nyuso zenu. Kisha akaeleza namna ya kutawadha, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Akaeleza namna ya kutawadha. Basi ilikuwa mwanzo wa Uislamu au mwanzo wa maamrisho ya swala yalipokuja, ilikuwa ukitaka kuswali lazima ukatawadhe, hata kama haujafanya nini, hata kama hujatangukiwa na udhu. Umeswali alfajiri ukaketi na udhu wako mashallah, ukasoma Qur'ani, ukaswali dhuha, imefika wakati wa adhuhuri wataka kwenda kuswali, lazima ukatawadhe tena, lazima ukatawadhe tena alasiri, lazima ukatawadhe magharibi, lazima ukatawadhe isha. Siku moja kama sijakosea, kwenye Fathi Maka ama moja katika vita, Saidina Umar akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mara hii tumekuona ukifanya jambo ambalo hujazoea kufanya. Jambo gani? Umeswali kwa udhu mmoja, swala ya alfajiri, adhuhuri, magharibi, alasiri, magharibi na isha. Yani hizi swala zote wewe umeswali kwa udhu mmoja, na sisi tumezoea kuwa sheria ni lazima ufanye nini? Lazima kila swala ya faradhi utawadhe udhu wake, yani independent, mustaqil. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haina neno, madamu mtu hajatangukiwa na udhu yuweza kufanya nini? Yuweza kuswali, yani yuweza kuswali kwa udhu mmoja, yuweza kuswali nini? Swala zote. Lakini hukumu ya tayammum ikabaki pale pale. Hukumu ya tayammum haikufanya nini? Haikubadilishwa. Iliyobadilishwa, yarhamkallah, iliyobadilishwa ni hukumu ya udhu peke yake. Hukumu ya tayammum ikabaki pale pale, kuwa kila ukitaka kuswali swala ya faradhi lazima utayammum upya, lazima utayammum upya. Huwezi kuswali itoje faradhi mbili. Kwa nini? Kwa tayammum moja. Kwa hiyo mtu ambaye atatia nia ya kutayammum na yataka kuswali swala ya faradhi, akakusudia kuswali swala ya faradhi, Tumwambia haina neno, una ruhusa ya kuswali faradhi moja, lakini zile sunna swali utakazo 100, swali utakazo. Na watu wengine huwa washangaa, je, waweza kuswali swala sunna 100? Ndio waweza. Imam Ahmad bin Hanbal amepokea alikuwa akiswali rakaa 300 siku moja. Alikuwa akiswali rakaa 300 siku moja. Rakaa 300 siku moja. Sisi wengine subhanallah, hata Ramadhani labda kuswali rakaa 300, kama si tarawih ingekuwa hatuwezi kufikisha hizo rakaa 300. Alipoadhibiwa, maana Imam Ahmad alipata mtihani mkubwa. Imam Ahmad akiitwa Imam Ahli Sunna, kwa sababu alipata mtihani. Mtihani wakati wake ni mtihani ule wa khalqi al-Qur'ani. Wakati wake wale viongozi wale makhalifa walishika madhehebu ya Mu'tazila. Watu hao waitwa Mu'tazila walikuwa wakisema kuwa Qur'ani imefanya nini? Imeumbwa. Maneno ya Mwenyezi Mungu lakini yameumbwa, waliyadhu billah. Basi Imam Ahmad akasema la, maneno ya Mwenyezi Mungu bwana ni qadim, hayajafanya nini? Hayajaumbwa. Mwenyezi Mungu hajaumbwa na maneno yake hajafanya, hayajaumbwa. Na ndio akida yetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Bas alipata mtihani akafungwa maskini, manake alisimama dhidi ya wale viongozi wazi wazi. Basi akafungwa Imam Ahmad, akawa yuwachapwa sana, akawa yuwapigwa sana, pigwa pigwa, tolewa maalama, mpaka katika visa wanaeleza siku moja alikuwa akipigwa akilia, akipigwa yualia, akipigwa yani yuatoa sauti kidogo, kama sisi Waswahili tunasema kitunu, ushaona, yuatoa ile sikia maumivu. Basi mmoja katika wale waliofungwa pale jela alikuwa mkorofi, ima mwizi ama ni mlevi. Basi pia alikuwa akipigwa akipata kichapo yani yule mtu mwingine. Yeye Imam Ahmad amefungwa kidhulma, sio? Yule mtu mwingine amefungwa kihaki, yastahiki kufungwa, ni mhalifu yani. Basi yule akipigwa hali yazuia, yani ana subra. Imam Ahmad akawa yashangaa, huyu mtu vipi ana subra? Imam Ahmad akamuuliza yule mtu, yani akamuuliza wewe umfanya nini mpaka mfungwa? Akasema mimi nafanya kadha kadha. Akamwambia ni lile ovu alofanya. Imam Ahmad maskini akajiambia, huyu amefungwa kwa haki, lakini yuweza kusubiri nini? Mbati. Basi mimi ambaye nimefungwa bighairi alhaq, mimi nafaa nisubiri zaidi, nafaa nisubiri ili nipate thawabu kamili kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Basi kama maskini yasubiri. Almuhim, baada ya kutoka pale jela, manake alikuja akatolewa, alhamdulillah, mmoja katika wale makhalifa alilainika moyo wake, akarudi katika madhhabi ya Ahli Sunna, aqida ya Ahli Sunna, akamwacha huru. Alipomwacha huru, watu ambia, akaanza sasa kuwa yoswali raka 150 usiku. Maana yake ameumizwa maskini, ameumizwa vibaya sana. Alikuwa akiswali raka 300 kila usiku. Alipotoka jela kazipunguza 150. Angalia wanachuoni. Na si huyu tu Imam Ahmad, maulama wengi wamepokea, wengine swala raka 200, wengine raka 400. Imam Ali Zainul Abidina ambaye ni aitwaje, mtoto wa Saidina Al-Hussein, imepokewa akiswali raka ngapi? 1000. Raka 1000 usiku mmoja. Akiswali raka 1000 usiku mtu huyo, yani mpaka akiitwa aitwaje, Zainul Abidina, akiitwa Sayyidu ama Aba Sajjad, kama hivyo. Yani kuna Sajjad huwa ni mwenye kusujudu sana, ndio mwenye kusujudu ama baba wenye kusujudu, Al-Imam Ali Zainul Abidin. As-Sajjad ndio As-Sajjad, yani mwenye kusujudu sana, Al-Imam Ali Zainul Abidin, kwa sababu siku moja wewe swali raka 1000 si mchezo. Almuhim, ikiwa ni sunna mtu ametayammum, hata kama ni tayammum mara moja yaweza kuswali sunna nyingi, haina wasiwasi. Na kama tulivyosema, mtu hafai hata kushika mswafu bila udhu, sio? Basi ikiwa mtu anataka kusoma Qur'ani na hana udhu na hakuna maji, basi atatayammum, lazima tayammum. Tayammum atashika mswafu pia ni ruhusa, ashike mswafu kwa kadri anavyotaka, yani muda anaotaka. Nguzo ya tatu ya tayammum ni kupangusa uso. Mashul wajhi ni kupangusa uso. Na namna ya kupangusa uso tutasema mipaka ya uso ni kama ile mipaka tuliosema kwenye nini? Kwenye udhu. Udhu tulisema lazima uoshe kutoka sehemu ambayo nyele za mea mpaka kwenye kidevu, kutoka kwenye sikio mpaka kwenye nini? Sikio. Tukaeleza mtu yani lazima ahakikishe kuwa amefanya nini? Ameeneza. Bas hapa kwenye tayammum ni hivyo hivyo, taeneza. Lakini kuna tofauti kidogo. Kwenye udhu tulizungumza tukasema kuna zile nyele nyele, kuna nyele kwenye mashavu, kuna nyele hapo masharubu, sijui kuna kionja mchuzi, kuna kionja wali, kuna kionja mchuzi, subhanallah.
Almuhim, kuna nyele hapa kwenye paji, sio? Hizi nyele zote tulisema katika udhu lazima mtu afanye nini? Azioshe nje na ndani, sio? Hata kama ziko nyingi, isipokuwa ndevu tu. Ndevu ikiwa ni nyingi, tulisema si lazima uoshe nje na ndani, bali uoshe tu nje. Ndani ni sunna ufanye nini? Upitishe tu vidole, sawa? Yamekwisha. Lakini nyele zilizobakia ni lazima uoshe nje na ndani kama tulivyoeleza. Sasa hapa kwenye tayammum, je, hukumu yake ni hivyo hivyo? La. Kwa ajili tayammum si ati ni kama kule, unajua maji hata kama wafanya ibada lakini wakati huo yale maji yanakusafisha. Lakini mtanga ni upande wa ibada tu, ule mchanga haukusafishi. Hii ni sheria imeletwa uji panguze, yani utumie mchanga lakini mchanga hausafishi. Basi si wajibu ati uingize mpaka ndani ya hizi nyele uhakikishe ati mchanga umeingia mpaka ndani. La, si wajibu, bali hata si sunna, bali hata si sunna, sawa. Kwa hivyo mtu tu apanguse juu kwa juu, haina neno, panguse juu juu, lakini hakikisha tu kuwa ameeneza, hakikisha kuwa amefanya nini, ameeneza. Nguzo ya nne ni kupangusa mkono, na atapangusa namna anavyotaka, Uso atapangusa namna anavyotaka. Ni sunna uanze juu, pige hivi, pige pale kwenye mtanga, kisha upanguse kutoka juu mpaka ueneze uso mzima, sawa. Ama mikono, yani nguzo inayofuata ambayo ni nguzo ya nne ni kupangusa mikono. Pia uchukue pigo jingine, pige changa upya, kisha upanguse mikono. Kupangusa kuna namna ya sunna, tutajaribu inshallah kueleza, Lakini umuman, yani waweza kupangusa namna unavyotaka. Waweza kupangusa hivi kisha upige tena, kisha upanguse hivi, bora tu ufanye nini? Ueneze mkono mzima. Bora tu ueneze mkono mzima. Huo ndo wajibu. Kisha mwisho inshallah tutaeleza zile sunna za tayammum, yani kwa ufupi ufupi, yani kwa haraka haraka. Mkono upanguse mpaka wapi? Mkono, kauli ya nguvu katika madhehebu yetu ni upanguze mpaka kwenye nini? Kwenye kisukusuku. Mpaka upanguze kwenye nini? Kwenye kisukusuku. Kuna baadhi ya hadithi zimekuja zimeashiria kuwa kupangusa ni mpaka wapi? Kwenye kisukusuku. Na ndiyo kiasi kwenye udhu waosha mkono mpaka wapi? Kwenye kisukusuku, sio? Basi pia kwenye tayammum ni mpaka kwenye nini? Kisukusuku. Ndiyo kauli yenye nguvu kwenye madhehebu yetu. Lakini kuna kauli ndani ya madhehebu yetu kuwa, na hii kauli tutaitaja kwa sababu fulani, nitaitaja baada ya muda sababu yenyewe. Baadhi ya maulama wanasema, Al-Imam An-Nawawi mwenyewe amechagua hiyo kauli, asema mpaka hapa tu, yani kitanga, kitanga masijini kitengele, kitanga, yani ukipangusa hivi tu imetosha. Kafeni. Kwa Mtume katika hadithi akisema darban lilwajhi wa darban lilkaffaini, au darbatun lilwajhi wa darbatun lilkaffaini, pigo kwa ajili ya uso na pigo kwa ajili ya nini? Vitanga vile ama vitengele vya mikono. Baadhi ya maulama, na hii kauli ya pili katika madhehebu yetu, wasema yatosha, wewe ukifanya nini? Ukipangusa tu vitanga, si lazima upanguse mpaka huko. Kwa nini kauli tumeitaja? Kauli hii tumeitaja, makumbuka tukizungumza masala ya mtu ambaye ana nini? Ana bendeji. Tukasema bwana ana bendeji kwenye mkono, lazima zile swala zote afanye nini? Azilipe. Sasa waweza pata mtu ana bendeji hapa, yani si kwenye kitanga. Kitanga mashallah hana injury, hana shida, lakini ana kidonda labda ama mkono umevunjika, basi akafunga bendeji huku. Tumwambie angalia, wewe waweza kuchukua ile kauli ya pili upanguse tu nini vitanga, na utakuwa alhamdulillah, huna haja ya kulipa swala baadaye, usiingie katika mashaka. Ndio maana kauli tumeitaja, lakini asli ni kuwa la, mtu ajaribu kuchukua ile kauli ambayo ndio ina nguvu zaidi katika madhhab, ndio aula. Ama nguzo ya tano ni atartibu, ni kupangilia. Ule mpangilio ambao umepangwa na sheria, basi fanya nini? Upangilie. Yaani uanze na uso kisha uende kwa mikono, sio uanze kwa mikono kisha uende kwa uso, la. Sheria ni mtu afanye namna ilivyokuja. Ile taratibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza namna ya kutayamam ni kwa mikono kupangusa uso kisha kupangusa nini? Kupangusa mikono. Basi ndio wajibu. Lazima mtu afanye nini? Afanye kwa mpangilio. Naam. Mpaka hapa takriban takuwa tumemaliza ni masail kusema ya muhimu zaidi ama yanayotokea sana katika tayammum, nadhani ni hivyo, na tutagusia sunna za tayammum haraka haraka. Sunna za tayammum, sunna yoyote ambayo waweza kuifanya. Tumetaja sunna za udhu, kuna kupiga mswaki, sio, kuna kuelekea kibla, kuna kufanya mara tatu tatu, kuna kusukutua, kuna kutia maji puani, kuna kujisugua, sio? Hizi zote si ni sunna katika udhu? Basi hizi pia ni sunna katika nini? Katika kutayammum, isipokuwa kusukutua. Kuna kusukutua bwana kwenye tayammum, utakwenda bwana Utajua bwana. Hakuna kusukutua kwenye tayammum, hakuna kutia mchanga puani. Sawa? Hizo si sunna. Lakini kupiga mswaki ni sunna, kuelekea kibla ni sunna. Pia si sunna kufanya mara tatu tatu. Kufanya mara tatu tatu kwenye udhu utaosha uso mara tatu, utaosha mkono mara tatu. Kwenye tayammum si sunna uoshe mara tatu. Sawa? Miongoni mwa sunna za tayammum ni kukhafifisha mchanga. Sisi tunasema utapiga ule mchanga. Pap. Utakuwa kuna mchanga kwenye nini? Kwenye mkono. Basi ukhafifishe. Upige pige. Ukhafifishe ule mchanga ili ibaki kidogo tu vumbi vumbi. Sawa? Miongoni mwa sunna ni wakati wa kupangusa uso ni sunna pete ufanye nini? Uitoe. Kiwa umevaa pete wakati wa kupangusa uso ni sunna ile pete ufanye nini? Uitoe. Wakati wa kupangusa mikono pete ni nini? Lazima uitoe. Wakati wa kupangusa mikono ni lazima, ni wajibu mtu ile pete aitoe. Lakini wakati wa kupangusa uso ni sunna ile pete afanye nini? Aitoe. Naam. Ama namna ya kupangusa mkono, namna ya sunna ya kupangusa mikono ni mtu aweke mkono wake wa kushoto, kianza uweke mkono wako wa kushoto chini ya mkono wa kulia hivi, yani vidole vya mkono wa kushoto viwe chini ya vidole vya mkono wa kulia, sawa? Yani sisi tunasema mgongo wa mkono, sio mgongo, sawa? Kisha uanze kupangusa, angalia, utaenda hivi, upanguse hivi. Ukifika hapa, ukifika kwenye itwaje, mwisho wa kitanga sasa, sio mwisho wa kitanga, ushike hapa. Ilikuwa straight, vidole vilikuwa straight, eh? Vidole vilikuwa straight, ukashukisha. Ukifika kwenye mifupa hii sasa, mwisho wa kitanga, unashika, unakunja vidole vyako, sawa? Ukikunja vidole sasa, waendelea wapangusa, wapangusa, wapangusa mpaka wafika kwenye kisukusuku, wapita kidogo, sio sema lazima upitishe kidogo, wapita kwenye kisukusuku kidogo, kisha ulikuwa umetumia vidole, sio? Sasa wageuza, watumia nini? Utumbo wa mkono wa kushoto, watumia utumbo wa mkono wa kushoto, wageuza mkono wa kulia. Si ilikuwa umevuta kwa nyuma, umevuta kwa nyuma, na huku umeshika, umevuta kwa nyuma. Kisha ukifika hapa mwisho, wageuza mkono wa nini? Wa kulia, waugeuza ili ule iwe sasa wapangusa na nini? Utumbo wa mkono wa kushoto, upanguse mpaka ufike mwisho, mpaka ufike mwisho. Utakuwa ushamaliza mkono wa kulia, ushamaliza mkono wa kulia, kisha wafanya hivyo hivyo mkono wa kushoto, sawa? Isipokuwa kama kuna mtu ame notice ni kuwa kidole hiki hatujapangusa, kidole hiki hatujapangusa, hivi vidole vya gumba hatujapangusa, umepangusa kwa chini, kisha huu ukapangusa hivi, sio? Lakini kidole hiki utafanyaje? Utapitisha hivi, sawa? Yaani mkono wa kulia ama kidole cha gumba cha kulia utapangusa kutumia kidole, yani mgongo wake utapangusa kutumia kidole cha gumba cha kushoto, kisha kidole cha gumba cha kushoto utapangusa, yani mgongo wa kidole cha gumba cha kushoto utapangusa kutumia kidole cha kulia, utapangusa hivi. Sasa kwa hivyo utapangusa hivi haraka ukimaliza, sawa? Na si mara tatu mara tatu, mara moja tu. Sunna mara moja, si sunna ufanye mara ngapi? Si sunna ufanye mara tatu, wajibu mara moja, na ndio hiyo ndio sunna. Yani si sunna ufanye nini? Ufanye mara tatu. Naam. Nafikiri paka hapo tutakuwa tumemaliza masaili ya tayammum ambayo tulikuwa tunataka kuashiria, na ndio masaili muhimu zaidi ama yanayotokea zaidi katika yani society zetu ama jamii zetu. Inshallah sasa, na kwa hayo sasa tumezungumzia udhu, sio? Tumeanza na ahkam kidogo za maji, tukazungumzia udhu, tukazungumzia kuoga, mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye ana janaba, mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye ana hedhi, kisha tukazungumzia tayammum. Haya ni masail kama nafikiri tulivyoona, tulivyo notice ni kuwa ni masail yanakaririka sana katika jamii zetu. Udhu, alhamdulillah, kila siku tutawadha. Kuoga mara nyingi, kila siku mbili, kila siku tatu mtu ana janaba, sio? Tukaeleza ahkam. Mambo ya hedhi ndio madada zetu, mabinti zetu, wake zetu nyumbani wana nini? Wanapatikana na ada zao. Hayo yote ni masaili ambayo yanakaririka. Kisha masala ya tayammum, alhamdulillah, huko kwetu maji hayakosekani sana lakini tulieleza ahkam za tayammum kwa namna nyingine, yani mambo ya mtu ambaye ana jeraha, jeraha nyingi. Watu wengi huwa na majeraha, sio? Kuna watu wana mabendeji, Karibu kila siku tunaona huyu amepata injury kidogo, amepata accident, ameanguka. Zile zote ni sababu za kutayamam, lazima zielezwe. Zote hizi tumemaliza. Mpaka hapa sasa itakuwa tumemaliza mlango wa tahara. Itakuwa tumemaliza kitangulizi cha swala. Hakuna swala isipokuwa kwa tahara. Ikiwa mtu hana udhu hawezi kuswali. Ikiwa mtu ana janaba hawezi kuswali. Hakuna maji basi lazima ufanye nini? Utayammum. Almuhim, haya yaliyotangulia ndio kama tutasema wasila, ndio kitu kinachokufikisha kwenye nini? Kwenye swala. Na ndio maana katika hadithi Bwana Mtume asemaje sallallahu alaihi wa alihi wasallam, at-taharatu miftahu swala. Tahara ndio ufunguo wa nini? Wa swala. Sasa huwezi kufungua mlango mpaka uwe wajua ufunguo. Wewe waona kuna kufuli pale, huwezi kufungua ule mlango mpaka ujue ufunguo. Au ukishaupata ule ufunguo خلاص fungua. Sasa tushajua kwa kifupi taban namna ya kufanya tahara zetu. Inshallah tutaingia katika kitabu swala, mlango wa swala. Na hapa asla ndo asli, yani ndo maksudi. Makusudio makubwa ni swala. Makusudio ni swala. Ile udhu na kutayamam na kutawadha ni ndia tu, ni wasila, ni kitu kinakusaidia kufika katika makusudio. Makusudi ni swala. Makusudio makubwa ni nini? Ni swala. Naam. Sijui tuendelee ama tuweke yani nafasi ya maswali ama tuendelee moja kwa moja mpaka mwisho. Sasa maana
Maswali
sasa tutaingia kwenye swala. Na ni mlango mpya tu, yani tofauti kabisa na milango iliyotangulia. Muonaje? Ndio wazee wangu
Sema swala kabla tujaingia katika
katika swala. Tamam. Kuna swali lolote? Tafadhali. Tuweza kuingia ikifika zile dakika za mwisho, ikiwa kuna mtu atakumbuka kitu tutajaribu kukumbushana. Tamam.
Farq ya baina ya mas na lams, masu mushafi na
Na lamsu ajnabia.
lamsu almar'ati al-ajnabiyya, farq baina al-mas wal lams
Sawa. Ustadhi auliza nini tofauti pale katika mambo yanayotangua udhu. Tulisema kugusa mwanamke ni haramu, sio? Si ni haramu hapa. Kugusa mwanamke kuna tangua udhu. Kugusa mwanamke kuna nini? Kuna tangua udhu. Kisha huku kwengine katika mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu ni nini? Ni kugusa mswahafu. Kugusa mswahafu. Sasa nini tofauti? Kule mmesema kugusa, lakini kule tumetumia lams, sio?
zote kugusa.
Na huku tumetumia mas. Tofauti ni nini? Tofauti, nakumbuka kuna mmoja katika mashababu alikuwa aliuliza swali, nini hukumu ya kugusa mswahafu ukiwa umevaa gloves? Tena alisema kuna watu yuapishwa kule serikalini, lakini kwa sababu hana udhu atavaa nini? Gloves, kisha aape. Manake ukiapishwa kule sio shika mswahafu, sijui sio? Ukiapishwa kule kwenye serikali, kama Muislamu wapewa mswahafu, kama si Muislamu wapewa Bible. Basi yule Muislamu atavaa gloves kwa sababu hana nini? Hana udhu. Nzuri, dhali umetukumbusha. Kamwambia upande wa ama hapa katika uharamu wa kugusa mswahafu ni kuwa, ama tofauti iliyoko baina ya kugusa mswahafu ama uharamu wa kugusa mswahafu na kule kugusa mwanamke ni kuwa kugusa mwanamke udhu hautanguki isipokuwa ukimgusa direct bila nini? Kizuizi. Mwakumbuka? Kumgusa yule mwanamke lams ni bila nini? Ni bila kizuizi. Ndio inayotangua udhu. Lau kutakuwa na kizuizi, hata kama kile kizuizi ni chembamba, kwa mfano leso. Leso ni kizuizi chembamba sana, basi udhu haufanye nini? Hautanguki. Nakumbuka hata nikapiga mfano tukiwa wadogo, kaenda kumwamkua itwaje? Bibi nyanya, utaona akuwekea nini? Leso. Yani sisi tunamuita nyanya, lakini hakika yeye si nyanya yako, labda ni rafiki yake nyanya ankuja kuitwaje kumzuru nyanya yako, ukaenda ukimwamkua akuwekea leso, yani hataki umtangue udhu. Hapo labda miaka 10, 11, 12, wewe hata shangaa mtu mzima na nini, lakini la, walisomeshwa kwa lugha yetu, yani chuoni tu. Sisi tukaona kama mambo, yani tumekuja hii generation yetu tunaona kama ambaye wale walikuwa hawayafahamu, la, wasomeshwa na zikasomeka kihakika. Lakini kwenye kugusa mswahafu ni haramu hata kama umevaa nini? Gloves. Hata kama mtu amevaa gloves ni haramu. Tumwambia ikiwa huna udhu umevaa gloves, hukuvaa, maanake watu wengine atashika kwa nini? Kwa kitambara. Ati hataki sasa, maanake hana udhu, ajua kushika mswahafu direct, afikiri ni direct tu ndo haramu. La, pale mas Haramu hata kama mtu hana nini, hata kama mtu yani amejifunika mkono wake. Wazi. Nafikiri sasa hivi hapa ndo lengo ama ulikuwa maisha kilugha. Kia hukumu takriban ni hivyo. Naam. Wallahu a'lam. Naam.
Umetaamamu kwa kukusudia kuoga janaba,
Ajibu.
maji yamekuja baadaye, vipi?
Aha.
Utabidi uoge au lazima uoge?
Lazima uoge. Lazima uoge. Tukwambia ili mimi nilifikiri utaleta swali kwa upande mwingine. Sisi tumesema katika mambo yanayotangua tayammum ni yale yale yanayotangua udhu, sio? Sasa asema ndugu yetu, mtu ametayamam kwa ajili ya josho la janaba, kisha maji yakaja, tutamwambia khalas wewe nenda tu katayamam ama vipi? Nenda tu katawadhe ama ni vipi? Manake yeye ametayamam badili ya nini? Badili ya kuoga. Badili ya maji, lakini kwa ajili ya kuoga, sio? Basi tutakwambia wewe maji yalipokuja tayammum yako imeharibika, ni kama ambaye umerudi, kwa lugha yetu umerudi square one, kama ambaye janaba limerudi upya. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima afanye nini? Lazima aoge. Lazima aoge. Wazi?
Na tatlubu masi baada talab.
Na kuna talab, nisikutaja masala ya talab, manake talab naye tutaashiria masala, manake nafikiri ustadhi hapa alikuwa anikumbusha jambo ambalo tumeghafilika labda kulitaja. Sisi tumesema mtu akikosa maji ndio ana ruhusa afanye nini? Atayamam. Sasa vipi uko kukosa maji? Ni vipi kukosa maji? Kukosa maji taban, leo mtu akiwa hapa Kazengo, sisi kuna wakati tulikuwa tumeketi na wanafunzi mpaka ikabidi tupime, tuchukue ile Google Maps tuangalie ile distance ambayo mtu yafaa kwenda kufanya nini? Kutafuta maji. Ikiwa mtu amekosa maji kwa mfano hapa msikitini, lakini yuadhani bwana, yawezekana kuwa pale dukani kuna nini? Kuna maji, ama yawezekana kuwa pale madrasa labda kuna maji. Ile distance kutoka pale alipo mpaka pale madrasa ni distance gani? Ikiwa distance ni fupi kuliko 300 dhira, dhira 300 au chini, dhira 300 kwa vipimo vyetu vya sasa utasema, manake dhira ni kama sentimita 46, yani inaitwaje, takriban, yani approximate kama sentimita 46. Sasa ukipiga ukifanya multiplication inakuja kama mita 130, mita 132 hivi hapo hapo, yani mita chini ya mita 150 yani. Almuhimu ni chini ya mita ngapi? 150. Kwa hiyo ikiwa distance ni hiyo, yani ile sehemu ambayo wadhani maji yako ni 100 meters labda, ama ni mita 30, ni mita 50, basi lazima uende ukatafute, lazima uende ukatafute maji. Tumeelewana? Yani maji wewe wadhani yako pale dukani pale, ama kuna lile duka la tamata na nini, basi lazima mtu aende akatafute, kwa sababu ni karibu. Lakini ikiwa distance ni mbali zaidi ya hiyo mita 150 labda, ama mita itoje na 40, haina neno. Ikiwa hizo mita ni mbali, yani maji yako mbali. Tukitoa mfano hapa msikitini na kuna majlis, nafikiri sote tunajua hapa madrasa majlis, ama pale Madina, Madrasatul Madina. Mtu akasema mimi najua Madrasatul Madina labda kuna nini, kuna maji, ama nadhani kuna maji, hana uhakika, anadhani kuwa Madrasatul Madina kuna maji, basi lazima aende akatafute, manake kule kidogo ni mbali, distance ni mbali kidogo. Ya akhi, umwambie mtu aende paka kule, na hususan kitambo, yani mtu yuenda bila nini, mtu yuenda kutafuta kule na hana gari, yuenda kwa miguu ama yuenda kwa kipando, ni farasi ama ni punda. Tamam, fikira hiyo haina neno. Kwa hiyo ikiwa yale maji yako mbali, kwa hiyo distance ambayo tumesema ikiwa ni zaidi ya mita ngapi? Mita 150 ama 140, nitahakikisha, nafikiri 142 hivi ama 138, sina uhakika. Ikiwa maji yako mbali kwa distance kama hiyo, tutamwambia si lazima uende ufanye nini? Si lazima uende ukafuate, kwa sababu maji yako mbali. Imetosha ile, imekutosheleza kuwa hii sehemu ya karibu hakuna maji, tatafuta. Kisha pia mara nyingine uko na wenzako pale, mmesafiri, mko kwenye basi, wewe umekosa maji, lazima uulize wenzako. Usiende tu ukasema hakuna maji hapa, mmeangalia angalia msikitini pale hakuna maji. Lazima uulize wale wenzako, bwana nani ana maji? Tena lazima umwambie nani ana maji na mimi niko tayari nilipe. Umwambie mtu bwana, nani ana maji tena niko tayari mimi kununua. Sio uulize tu nani ana maji, maanake kuna mtu mwingine labda anayo maji lakini yeye anataka Kuuza. Sasa ataficha. Ukimwambia nani ana maji, ataficha. Yeye mwenyewe ataka kuuza, atakupatiliza apate pesa. Na ni haki yake auze, ni haki, unajua biashara. Sasa lazima useme nani ana maji, tena mimi niko tayari kufanya nini? Kulipa. Kwa hivyo lazima utafute, lazima uulize, utafute ile sehemu ulioko, uulize wale watu ulionao. Tamam. Ama ikiwa sasa distance ni zaidi ya kilomita 4 labda point something, ile ni manake kilomita 4 takriban na mita 140 ama 130, hapo ni mbali sana. Zile siku tukifanya hesabu kutoka pale madrasa mpaka majlis takriban ndo kilomita 4. Ikiwa una hakika maji yako hii distance kutoka hapa labda mpaka majlis, una hakika, si wadhani, una nini? Una hakika, mimi nina hakika pale majlis maji yako, basi lazima uende ukatafute maji pale. Lazima uende ukatafute maji pale. Ikiwa ni chini ya kilomita 4, kilomita 4 na mita kadhaa, kilomita 4 takriban na 130 meters kama tulivyosema, lazima uende kutafuta, kwa sababu sasa una yakini maji yako, si ati wadhani, si ati wadhani, una yakini maji yako. Ama ikiwa zaidi ya hapo, zaidi ya kilomita 4, maanake wao wenyewe wasema ni dhiraa 900. Dhiraa 900, dhiraa 900, na kama tulivyosema dhiraa moja ni 46 centimeters. Ukifanya ile multiplication inakuja takriban kilomita 4 na mita kadhaa. Ikiwa ni baada ya hapo, yani wewe wajua labda tukipiga mfano kwa itwaje Shariani, Shariani mbali sio? Ni baada ya maji sasa. Tuseme Shariani kuna maji kule, una hakika mpigiwa simu, bwana hapa Shariani kuna nini? Kuna maji. Lazima uende ukatafuta? Ah, si lazima. Si lazima. Tamam. Kwa hivyo kutafuta ni kwa hizi marahil. Ikiwa ni sehemu karibu, lazima utafute mpaka uhakikishe hakuna nini? Hakuna maji. Ikiwa ni mbali kidogo, mpaka uwe na yakini kuwa maji yako ndio uende ukachukue. Lakini ikiwa ni mbali sana, basi si nini? Si lazima hata ukiwa na yakini kuwa maji yako. Tamam. Hii ndio itwaje namna ya kutafuta maji. Hakuna matezo ati sijui hakuna maji khalas, hapa msikitini hakuna maji, nitakutawadha, nitakutama. Nafadhali umenikumbusha. Maanake kuna watu atatafuta maji pale nyumbani, siku maji yamekatika basi lazima bwana utafute, hususan yani kama hapa wewe ishi hapa, lazima uje hapa madukani uulize, muuza maji ama zile sehemu zinazojulikana kuwa za uza maji. Tamam. Allahu a'lam. Fikiri time na tuweza kuanza mlango wa swala kidogo, ikiwa hakuna swali lingine kama swali ya tahara. Sawa. Taingia mlango wa swala, tutagusia gusia tu. Swala ndio imaduddin. Swala ndo nguzo ya dini. Faman tarakaha faqad hadama ad-din. Faman aqamaha, mwenye kuisimamisha ile swala faqad aqama ad-din. Mwenye kusimamisha swala basi amesimamisha nini? Dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha faqad hadama ad-din, basi ile dini amefanya nini? Ameivunja. Mwenye kuacha swala amevunja dini. Sisi tuangalieni wazee wangu, ndugu zanguni, yani hili jambo la tisha. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa astaghfirullah alazim, yani hatuoni ule uzito. Lakini mtu akifuatilia, Muislamu yote wa kawaida akifuatilia zile hadithi zinazozungumzia tariku swala, ni jambo la tisha sana. Manake katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Tofauti baina yetu na makufari nini? Swala. Al-ahdu bainana wa bainahum as-sala. Ahadi iliyoko baina yetu ama tofauti iliyoko baina yetu na makafiri nini? Swala. Faman tarakaha faqad kafar. Anaiwata swala amefanya nini? Amekufuru. Na ndio maana Imam Ahmad bin Hanbal akwambia mwenye kuacha swala, sawa, hata kuacha swala moja, hata kuacha swala moja kwa uvivu, yeye ni kafiri moja kwa moja, shartaji. Haya, leo tutaangalia kauli hii ya Imam Ahmad rahmatullah alayhi. Sisi jamii zetu tuna Waislamu wangapi hawaswali? Yaani tukiangalia ile percentage ya wale wanaoswali ukilinganisha na wale wasioswali, wapi ni wengi? Kwa Waislamu 100 wangapi nafikiri waswali? Miji mingi, sehemu nyingi sana wanaoswali ni less than 25%. Yaani kwa Waislamu 100 wanaoswali ni chini ya 25. Na ukitaka kujua, angalia Ijumaa, Angalia Idi tena katika vichekesho ni Idi. Idi ni sunna. Na wanaoswali Idi wengi kuliko wanaoswali faradhi. Jambo yani subhanallah. Idi kutajaa mpaka nje, sio? Fikiria hata hapa kwa jaa mpaka nje. Ijumaa kwa jaa mpaka nje. Angaa hiyo Ijumaa utasema wajibu haya. Idi kwa jaa mpaka nje. Wale watu wako wapi siku za kawaida? Hadithi zilizokuja ni nyingi sana sana sana. Yaani mpaka wanafiki swala ilikuwa hawawachi. Mpaka wanafiki swala ilikuwa hawafanyi nini? Hawawachi. Zile swala za siri siri ndio hawacha. Sisi tuko katika zama watu wanawacha swala kwa itwaje jahran, hawaogopi, kwa dhahiri kabisa, wana hata swala kama ambaye ni kuata kitu chochote cha kawaida. Na nafikiri tushataja mara mbili tatu, hata ukaenda hospitali kuzuru mtu, umekwenda kumzuru twaje mtu wako wa family, mgonjwa maskini siku nyingi, mpoteza fahamu, alhamdulillah amepata fahamu, umekwenda kumzuru, jaribu uulize, vipi bwana mgonjwa yupata kuswali? Uliza tu uone. Usiulize kula ama kula dawa, wewe uliza, vipi bwana mgonjwa apata kuswali? Ile jibu litakalotoka. Wewe huulizi hata kula, hata hawezi kula. Yaani maana yake ni kuwa sisi kwetu kula ni muhimu kuliko kuswali. Ndiyo lugha inayofahamika. Kuna tahawun kubwa katika swala katika jamii zetu, hata yashangaza sana sana sana. Sijui tumefikaje hapa, sijui hali za waliotutangulia, yani wazee wetu, sijui ilikuwa vile, lakini hili lashangaza sana. Vipi huku sisi? Manake jamii zingine, hata kama mtu ni mkorofi, hata kama mtu ni mwizi waliyadhu billah, hata kama watu wengine waliyadhu billah wamefika ni wazinifu, swala hawawachi, swala hawawachi kabisa. Manake swala jamani, swala si mchezo. Katika madhehebu hizi tatu, manake tumesema Imam Ahmad asema mwenye kuacha swala yeye moja kwa moja nani? Murtad. Madhehebu hizi tatu wakwambia mwenye kuacha swala si murtad. Mwenye kuacha swala anagawanyika vigawanyo viwili, aina mbili. Kuna watu makundi mawili. Kuna watu wanaacha swala, na ndio wengi katika jamii zetu wanaacha swala kwa uvivu. Kumwambia bwana twende tukaswali bwana, inshallah tuombe Mungu, tuombe Mungu. Kesho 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 tuombe Mungu. Yule amwache kwa ajili ya nini? Uzivu, yani uvivu. Yeye yajua swala ni wajibu, sio? Lakini mvivu yule. Tahawana ama ameudogosha ile swala. Mtu kama huyu, madhehebu matatu akwambia huyu si kafiri. Huyu si nani? Si kafiri. Lakini kuna yule mwenye kuacha pamoja na kuwa yuwapinga. Yeye yasema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini akwambia swala ya dhuhuri si wajibu. Na wazimu yule tumwambia ni kafiri kwa ijmaa ya wanazuoni.
Tuombe Mungu vipi?
Tuombe Mungu
Kwa msikitini ndio kuomba Mungu.
subhanallah, Allah yani vitekesho. Lakini mtu akwambia tuombeeni Mungu, tuombeeni Mungu.
Tukaswali tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Vipi yani niombee? Allah, subhanallah. Lakini hawa wanaosema kuwa mwenye kuacha swala kwa uvivu si kafiri, wana hukumu nyingine hapo nyuma tu, ngoja tuieleze. Mtu akiacha swala akaitoa kwa taimu yake, adhuhuri kwa mfano, ifike adhuhuri, itoke wakati wa adhuhuri hakuswali, ifike wakati wa alasiri asifanye nini? Asiswali. Iingie wakati wa magharibi, yeye bado hajaswali adhuhuri. Huyu hakim, kiongozi wa Islam, kadhi kwa lugha yetu, hakim, imamu, afahamu hicho, ampige kipanga, amulie mbali, anauawa. Yule wa kwanza ni murtad, anauawa kwa ajili ni murtadi, ni mtu ambaye ameritadi kutoka katika dini. Huyu mtu wa pili yuauawa kwa ajili ya kuacha swala. Angalia, hadi ya kuacha swala ni kupigwa, ni kukatwa shingo. Huku kwetu taban hukumu kama hii haiwezi kutabikishwa, si nchi ya Kiislamu, sawa isitabikishwe. Lakini kwa nini tutataja hii hukumu? Tutataja hii hukumu ili mtu afanye nini? Atanabahi, arealize, ashtukizie, jamani yeye, hili kosa tunalolifanya, hili kosa ambalo twaliona ni kosa la kawaida, kumbe ni jambo adhimu, ni jambo kubwa. Sisi majumbani mambo yanatokea katika mambo ya kusikitisha, kuwa kijana miaka 13 14 za kuwa haswali, ama 15 16 ashabalighi haswali, mzazi umsikie kilalamika. Lakini mwata yule kijana awe mwizi, yuaiba pale nyumbani, yule mzazi ataenda kwa ustadhi, ustadhi bwana, kijana wangu msomee bwana, kijana wangu jeuri labda.
Kijana wangu yuaiba, ana mkono mrefu, lakini alikuwa haswali miaka yote, hufanya nini? Hushtukizi, haikushtui. Hata yule mtoto ambaye atakuwa yuwaswali, yuwasoma, unajua mwanadamu hata usipomwambia kuna mambo anafahamu. Kuna mambo anafahamu automatic, akiangalia namna watu wanavyotaamali na swala anajua kumbe hili si jambo kubwa kisheria, halina maana. Sisi tukisoma skuli, na nafikiri yakina itakuwa laendelea mpaka sasa, siku za skuli, kesho skuli yule mtoto yualalishwa saa ngapi? Yalazwa mapema kweli, saa 3 hayo ashalala. Wakati wetu ni saa 3, sijui siku hizi ni saa ngapi, lakini saa 3 mtoto ashalazwa, kwa sababu kesho kuna nini? Kuna skuli. Sawa. Jumamosi, yani Ijumaa kuamkia Jumamosi, mwache kesho nini? Holiday. Kesho apumzika, swali alfajiri. Mtoto anasoma. Kumbe mimi naamka saa 11:30 kila siku, si kwa sababu ya swala, ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya shule. Kwa hivyo nikimaliza shule, mtoto ataenda university. Mtoto kwa mfano ni wa Mombasa, aende university Nairobi. Mtoto kama yule holiday nzima hakuamshwa alfajiri. Mzazi wake hajawahi kumuuliza, hajawahi kumfuatilia kuhusu kuswali. Labda yamwambia tu nenda kaswali bwana, ama mzazi yuatoka na yamwacha mtoto nyumbani, yuangalia TV ama yuangalia boli. Yule mtoto afikiri ukimpeleka university miaka 4 ataswali? Makosa ya mtoto peke yake? La, makosa ya mzazi, makosa ya jamii. Tushazoeshwa sisi, tushafanya nini? Tushazoeshwa kuwa hili si jambo la muhimu. Yaani tumefika hadi jamii zetu, mtu akaenda kuposa, kiulizwa bwana, vipi yule kijana bwana, kuna kijana fulani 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 amekuja kuposa. Wakitaka kumsifu wanasema vipi bwana, yule khamsa salawat, yule khamsa salawat. Sisi tulikuwa na baadhi ya wanafunzi wenzetu wao watu wa Yemen, tulipoeleza hili walicheka. Tulipoeleza kuwa kwetu ukimsifu mtu kuwa yule bwana ni khamsa salawati, ni kuwa umefanya nini? Umemsifu sana. Wao wakashangaa. Sasa khamsa salawati si mtu wa kusifiwa bwana. Khamsa salawati ni wajibu wako, ni lazima uziswali. Hakuna kheri uliofanya yoyote, wewe umefanya jambo ambalo ni wajibu juu yako. Yule mwenye kuswali sunna yule, yoswali kablia zote, yoswali baadia zote, yule ndio yafaa nini? Yafaa kusifiwa. La, lakini sisi kwa sababu hatuna taadhima ya swala, ndio yule mwenye kuswali swala tano ambazo ni za wajibu utaona amefanya jambo itwaje la ziada, lakini la, yule amefanya jambo ambalo ni wajibu kwake. Kwa hivyo ambalo tutaanza nalo ama ambalo tumelieleza ni kuwa tu itwaje tuzingatie ama tuadhimishe hii swala, tusidharau. Wacha tusikize adhana kisha tutafanya kidogo. Naam. Kwa hiyo yani leo hatutaingia katika masail, ni tu kukumbushana itwaje taadhima ya swala, na kama tulivyosema hadithi nyingi sana zinazozungumzia swala, aya zinazozungumzia swala nyingi. Mtume katika hadithi nyingine anasema jambo la kwanza ambalo mwanadamu ataulizwa siku ya kiyama ni swala. Ikipita ile swala ikiwa mtu ameswali sawa sawa, basi hata mambo yote mengine yatafanya yatatengenea. Swala ikitengenea, yote mengine yatatengenea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasemaje? Swala kutengenea, yani ameswali inavyotakikana. Lao ikiwa hajaswali inavyotakikana, tutaenda kwenye nini? Kwenye amali zingine. Haje ikiwa hajaswali kabisa. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume akieleza maana ya ile aya, Mwenyezi Mungu asemaje? Alladhina hum wailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna. Yani wale wailul lilmusallina, watapata moto, yani watapata adhabu. Ile wail kwa maana wengine maulama wengine wanasema ni ole wao, katika maana ni kuwa kuna shimo motoni. Kaambiwa wailul lilmutaffifina, wale wenye kupunja punja wale wana adhabu motoni, kuna shimo la moto wataingizwa. Wailul lilmusallina, hawa wanaoswali kuna shimo wataingizwa. Jamani, angalia aya yasema nini? Wailun lilmusallina, yani watapata adhabu wale watafanya nini? Watapata, kuna shimo la moto kwa wale wanaofanya nini? Wanaoswali. Wanaoswali aina gani? Semaje Mwenyezi Mungu? Alladhina hum, wale ambao kwamba an salatihim, kutokana na swala zao, sahuna, wanazisahau sahau. Bwana Mtume akieleza maana ya hadithi, yani ya kushangaza. Bwana Mtume alieleza akisema, nani hao wenye kuchelewesha, wenye kusahau sahau swala?
Je, ni wenye kuacha swala zingine? La. Bwana Mtume alisema ni asahuna, hawa ni wale wenye kutoa swala kwa taimu yake. Amesahau mpaka swala ya dhuhuri akaitoa akaswali alasiri, huyo ndo atapata adhabu. Je, yule mwenye kuacha kabisa? Jamani, yule mwenye kuacha kusudi, anao uwezo, yuajua, wengine wamesoma madrasa, lakini yuacha swala, hata kwenda kusema nini? Sawa. Na kwa sababu ni mambo yameenea katika jamii zetu, ndio maana tumelikariri sana. Yaani tujaribu watoto tangu udogoni wazoeshwe. Wazoeshwe yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameadhimisha. Sisi pia kama watoto tufanye nini? Tuyaadhimishe. Mtoto ajue umuhimu wa swala, ajue umuhimu wa saum. Mtoto akivunja glasi nyumbani upigwa mambao, lakini amewacha swala hapigwi. Subhanallah. Amevunja glasi tu pigwa, lakini amewacha swala. Haya, usikie wewe swali, haswali, hampigi, bado mdogo. Lakini huku kwenye kuvunja glasi hakuna cha udogo, atapiga. La, ilikuwa kule kwenye swala umpige, kisha huku kwenye glasi asema bahati mbaya, hakuna mtu atashika glasi afanye nini, aipige na chini, ila mwandazimu. Falmuhimu, yani tujaribu, si watoto wetu peke yake, ni mambo haya mahili, hususan hili jambo la swala, tujaribu tuhimizane sana, maana yatisha jamii ilivyo, yatisha sana jamii. Hata mtu mara nyingine akipita maskani, labda nitazungumzia town huko Kazengo sikujui sana, lakini kule town ukipita maskani watu wengine waona haya kuambia wale watu twende tukaswali. Ndio hali ilo ilipofikia. Yaani hii mfano wake, na si hakika si sawa sawa, lakini mfano wake ni kama umuone mtu yuaiba, kisha uone haya kumwambia bwana usiibe bwana. Ndio vile ndio mfano wake ni umuone mtu haswali kisha uone haya kumwambia twende tukaswali. Manake waogopa kuambiwa siku hizi mkwa shekhe, siku hizi mkwa ustadhi, siku hizi mkwa mswalina. Manake ndio tunaona haya, angalia. Afadhali ufananishwe na watu wema bwana kuliko kufananishwa na yani watu wengine watakubali kufananishwa na waimbaji. Bwana yule kama mwanasiasa fulani, kama mwimbaji fulani, lakini akifananishwa na ustadhi ama shekhe haona uzito. Mfano muhimu ni jambo la swala tujaribu tulizingatie, maana Bwana Mtume amelipa uzito. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelipa uzito. Na maulama watuambie miongoni mwa sababu za kumfanya mtu apate suul khatima. Suul khatima yani mwisho muovu. Utakufa ima munafiki ama kafiri. Utakufa ima munafiki ama kafiri, wala Mungu asitujalie. Maulama watuambiaje? Katika sababu kubwa ni mtu kufanya machezo na swala, kudogosha swala, haupi uzito nini swala. Si mwenye kuacha tu, la, bali mwenye kudharau swala. Mtu kiwa atadharau swala huyo mara nyingi ima atakufa si Muislamu ama atakufa nani? Ni munafiki. Yani atakufa ni kafiri ama atakufa ni munafiki. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni muqimina swala, tuwe ni watu ambao wanaqimu swala kwa namna itakikanavyo. Tusiwe tu ni kuswali yani kwa kujipiga na majambi, la, tuwe ni wenye kuswali kwa namna itakikanavyo, na pia katika ahli zetu, watu wetu nyumbani, na tujalie.